Mtu ambaye naamini moja kwa moja eti oh Simba milioni 90 hela gani wewe? Wewe unajua ni Maema alipo shilingi ngapi? Maema kwa mwezi alipo milioni 54. Mgogoro na Mligo kutokulipana. Haya ni mambo ambayo yanakuwepo kwenye makubaliano, kwenye makaratasi. Kuna muda utafika mtu atapewa pesa zake na maisha mengine yataendelea. Anthony Mligo, one of the best fullback left, na akiwa Geita Gold nimemwona ubora wake kwenye timu za vijana, lakini pia akiwa Namungo Football Club, kocha Fadlu ndo alimuona pale. One of the best, ana uwezo wa kuaccelerate, ana uwezo wa kupanda na kushuka, anapiga cross, anarudi, anakaba. Talented player, ball dancer, ball juggler, ball balance, ball control, ball technique, vyote anavyo Anthony Mligo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba katika eneo la kushoto Zimbwe ameondoka, mashabiki wa Simba wasio wanyonge. Tayari Mligo ni mchezaji ambaye wakimwamini.
Unasema Simba wasio wanyonge, wakati mpaka hivi sasa taarifa zinasema kwamba kuna hatihati ya Mligo kuendelea kusalia Simba baada ya kuto mpaka hivi sasa hajaingiziwa mpunga wake kwa friji lako kuwa bovu.
Of course taarifa ni kweli zipo. Kuna makubaliano milioni 90 signing on fee. Alikuwa anapaswa kulipwa kwa awamu mbili pesa yake hiyo. Kwa awamu ya kwanza anawekewa 45, alafu inayofuata anawekewa 25 mpaka wanamaliza. Lakini ni story ambazo zimepikwa haraka haraka ili kuwavuruga pia Simba. Unajua saizi waandishi wa habari, pia kuna waandishi wa habari wanaangalia saizi upepo na nini. Mimi kama mwandishi wa habari niliyobobea, nisinge mwenye ithibati.
Mwenye ithibati.
Unajua watu hawajasoma, mimi na ithibati.
Ndio.
Mimi ithibati leo hata wakija kunikagua ananikuta nimesoma. Unajua issue ikoje? Mwandishi hata kama umeipata taarifa ni ya ukweli namna gani, embu jaribu kuvaa uhusika na jaribu pia kuwa mzalendo kidogo. Unajua Anthony Mligo ni mchezaji mdogo, kinda yule, bado hayuko matured.
Kwa maana yake hawa wanambebesha mzigo mkubwa huyu kijana.
He is not matured enough. So inachotakiwa kwake kwanza ni kumjenga. Story kama hizi ukianza kuzipublish unaanza kumharibia unamharibu kisaikolojia, sio? Kwa maana kwamba sio kwamba unaiharibia Simba, unamharibu mchezaji, kwa maana kwamba eti mchezaji anataka kuvunja mkataba, lakini kumbe hata hiyo taarifa ya kuvunja mkataba haipo. Ni mazungumzo tu kwa bwana yeye, uongozi wake unataka hela zao zilipwe ili maisha mengine yaendelee, lakini sio mchezaji. Yule ni mchezaji ambaye we need to protect him. Yaani ndio sasa hivi tuanze kumlinda yule mchezaji, tuendelee kumjenga akue, kwa sababu pia atakuwa msaada kwa timu ya taifa. So mimi kama mwandishi, hata kama hiyo taarifa ingekuwa ninayo 100%, siwezi nikaanza eti kusema oh, Mligo anadai hela yake, anataka kuvunja mkataba, then what? Mimi nitapata nini?
Lakini si ana haki ya kupata hicho anachokitaka?
Kuna namna ya kuaddress story kama hiyo, sio tu uanze kuandika in negative way.
Lakini ana haki.
Hela zake analipwa kwa sababu ngoja nikuulize Kalundu, anakuuliza swali.
Si ndio manake ana haki, ana haki.
Kati ya Simba na Yanga timu ipi ambayo inadaiwa na wachezaji? Jibu, unacheka nini? Kati ya Simba na Yanga, nakuuliza, kati ya Simba na Yanga, timu gani ambayo ina mgogoro na wachezaji ya kulipana?
Young African.
Sasa why Mligo leo aanze kusumbuana na Simba? Simba wanaga hiyo njaa ya kulipa wachezaji.
Lakini ndio maana nimekuuliza ana haki ya kudai, hana haki Devi?
Issue ni kwamba angalia taarifa imetoka kwa nani? Wewe umekuta kwa nani hiyo taarifa?
Kwa Hans Rafael Mombeki.
Sasa unataka nini tena? Wewe vipi babu?
Kwani yeye kuna kitu gani hapo?
No.
Umesema sasa unataka nini? Maana kuna kitu hapo katikati.
Nakuuliza swali. Taarifa yoyote ambayo unaona imetoka upande fulani, unajaribu kuichuja pia.
Hansi ni upande upi?
Kwani Hans yuko upande wa Yanga?
Mimi naangalia waandishi wa habari ambao always wanakuwa negative na timu fulani. Lakini
Hansi kwa negative na timu gani?
Hansi Rafael, sitaki kumzungumzia Hansi, mmemtaja ninyi. Mimi sijasema taarifa imetoka, kwa sababu hiyo taarifa mimi nachotaka kusema ile taarifa imetoka kwa waandishi wengi.
Mimi ndo nimemtaja. Mimi kama mimi mwandishi mwenye ithbat. Ndio.
Nimeona Farhan ameongea in positive way. Vile ndivyo ambavyo mwandishi wa habari anapaswa kuwa. Farhan Junior, sio? Ameeleza kwamba kuna namna ambavyo watu Simba walipaswa kumlipa ule mchezaji, kuna utaratibu wa kulipana, sio? Lakini huwezi ukaandika taarifa kama ile, unamharibu kisaikolojia ule mchezaji. Nimeona Juma hayo naye amekuja pale ameandika, lakini pia yeye pia ameandika in positive way. Lakini ndio maana nimekuambia mimi ungekuja kunioji taarifa ya Mligo na Simba ninayo, lakini lazima ningezungumzia ni positive way kwa ajili ya kumlinda mchezaji.
Kwa hiyo manake wewe ungezungumzia kumprotect Mligo ili simharibie career yake ya football.
Yes, I need him to grow. Namtaka yule mchezaji aende afike mbali, sijui unanielewa vizuri.
Sasa kama hujamuingizia fedha anachezaje mpira?
Wewe umeona anadai, umepigia uongozi wake. Kwa nini mnaokota taarifa? Nakuuliza, kwa nini unaokota taarifa?
Mimi naokota, ndio maana nimekuuliza.
Sasa unaniuliza ndio wala kujibu. Wewe unaokota why taarifa kama hiyo usingempigia kiongozi wa Mligo, yani meneja wake, mastermind.
Carlos Mainda mwenyewe.
Bana mastermind, au tumpigie sasa hivi usikie. Naye namba yake na anaweza kaongea naye. Yaani unampigia mastermind, bana, issue ya Mligo na Simba imefikia wapi? Yeye anakupa way forward pale. Akishakupa tu majibu, Unamaliza. Sasa ukichukua utume okota kwa huyu, kesho unakota kwa huyu. Kwani hao
Hawa waandishi wanampaka pia mabaya Carlos kwamba hawezi kufanya biashara nzuri na Simba.
Ndio maana nikakuuliza hiyo taarifa umetoa kwa nani, ukanitajia watu uliozitoa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa point yangu ni kwamba kuna muda ndo tunapaswa kuwa wazalendo, kuangalia taarifa ambayo tunaweza tukaandika ikadimage, ikamharibia mchezaji, ikamtoa kabisa kwenye form yake, ikamharibia hata kile ambacho alikuwa anajaribu kukitengeneza, ikamtengenezea migogoro, sio? To me I need to protect him kwa sababu mimi natamani kumuona Mligo akafika mbali. Na Simba sio wanyonge katika kulipa wachezaji. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba ana mgogoro na Mligo kutokulipana. Haya ni mambo ambayo yanakuwepo kwenye makubaliano, kwenye makaratasi. Kuna muda utafika mtu atapewa pesa zake na maisha mengine yataendelea. So sio yule mtu ambaye naamini moja kwa moja eti oh Simba milioni 90 hela gani wewe? Wewe unajua ni Maema alipo shilingi ngapi? Maema kwa mwezi alipo milioni 54.
54.
Milioni 54 ndio Maema analipwa. Faisal alikuwa anatakiwa kwa milioni 50 mshahara kwa mwezi. Steve Dese Mukwala alipo milioni 24 saa hizi. Alafu eti Mligo ashindwe kulipwa milioni 90. Hiyo ni hela gani hiyo? Ni hela ndogo sana. Issue ni kwamba ni utaratibu tu ambao unatakiwa kufanyika, watu wapewe pesa zao na maisha mengine yaendelee.